Ni matumaini yangu ubuheri wa afya popote ulipo mtazamaji wetu wa runinga ya Fix. Hujambo na karibu katika habari zetu za Mwanga Mashinani. Jina langu ni Fatma Yusuf. Katika mji wa Mombasa, mwanamke mmoja kwa jina Noor Jayzan alilia haki kutendeka akidai kudhulumiwa na benki ya Diamond Trust mjini Mombasa. Mwanahabari wetu Raymond Muru na taarifa hiyo kwa kina.
Viongozi wa dini ya Kikristo kaunti ya Mombasa chini ya mwamvuli wa Mombasa Pastors Fellowship wamekuja pamoja ili kushinikiza haki kwa mjane Noor Jayzan ambaye anadaiwa kudhulumiwa na banki ya Diamond Trust. Wakiongozwa na Askofu Zakaria Mwagandi, viongozi hao wameshinikiza benki husika kufanya uchunguzi wa kina ili kuhakikisha mjane huyo anapata haki yake. Aidha, Askofu Zakaria amehimiza benki hiyo na wahusika wote kujizatiti katika kuhakikisha haki inapatikana kwa mama huyo ambaye bwanake aliaga dunia miaka 14 iliyopita.
Ninasimama kwa niaba ya ushirika wa wachungaji Mombasa almaarufu Mombasa Pastors Fellowship, nikiwa pamoja na watumishi wenzangu hapa ili kutoa ushauri ama maoni kuhusiana na swala la Binti Nuru ambalo limeangaziwa mara kadhaa na vyombo tofauti tofauti vya habari na pia viongozi wa dini. Hii ni kuhusiana na mambo yaliyomsibu dada huyu kwamba aliondokewa na mumewe miaka zaidi ya 10 iliyopita, ila kuna dhuluma fulani iliyofanyika hasa kwa upande wa kifedha, na taasisi iliyohusika imeshazungumziwa pia jambo hili mara nyingi. Hata hivyo, natoa kauli hii kwa niaba ya kanisa kwamba kulingana na neno la Mungu, kitabu cha Zaburi mlango au sura ya 68 na aya yake ni ya 5, kwa mama huyu aliye mjane na aliyeachwa na watoto, kuna watoto hapo ambao wamedhulumika pia, na andiko hilo linataja kwamba Mungu ndiye baba wa hao mayatima. Alafu huyo Mungu ndiye mwamuzi wa huyo mama ambaye kwa sasa ni mjane. Kwa hiyo iwapo mtu atahusika kuwadhulumu yatima au kumdhulumu mjane, sasa tunaona kwamba hiyo kesi Mungu mwenyewe ataishughulikia. Na ni afadhali sisi wanadamu tunapotoa ushauri kama huu, unaweza ukausikiliza ukaudadisi, lakini Mungu akiamua kuingilia kati hatakuwa na muda wa kujadiliana na mtu. Kwa hiyo tunaomba tu ya kwamba ili mjane apate haki yake na watoto nao wasaidike, taasisi inayohusika tafadhali mpatieni huyu mama na jamii yake haki yake.
Kwa upande wake, Askofu mteule Apostle Ibrahim Kidata amerai benki hiyo kuwachukulia hatua watu wote waliohusika katika madai hayo ambayo yanaweza kuharibu imani ya wateja.
Ushauri ni kwamba fanyeni uchunguzi katika management yenu. Bila shaka kuna watu wanahusika, na kama kuna watu wanahusika, angalieni kupoteza watu wawili katika ama kupoteza staff ni vizuri zaidi kuliko kupoteza clients, kwa sababu kuna watu wanawezeka na mabanka kwa sababu ya trust, na imani ikiondoka kwa banka, maana watu wengi wamekuwa akikufa banka inachukua pesa, mabanka mengi yamekuwa wakifanya hivyo, na naamini kabisa kwamba Diamond Trust Bank labda ni banka ambayo hata sisi tumekuwa tukiamini, lakini kupitia kwa mambo kama haya tunakosa ule uaminifu ambao tumekuwa tukisikia.
Hata hivyo, Askofu Samuel Ngoi atoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto kuingilia kati swala hilo la ufisadi na kupata suluhu kwa tatizo hilo.
Ningeomba viongozi wanaohusika ambao wanaweza kusaidia swala hili. Hata baba wa taifa, nimesikia huyu mama amekuita, ameitana kabisa na akasema, president wetu nisaidie baba, nimefika mwisho. Na amejaribu kwenda kwa watu wengi lakini hakuna msaada. Ndio maana ameamua aende kwa mashehe, aende kwa mabishop, tuzungumze swala hili, kwa sababu na sisi Wakristo, Biblia inasema dini ya kweli ni ile inayojali wajane, na sisi tunawajali wajane ya kwamba hawa hawana msaidizi mwingine ila Mungu tu. Basi ikiwezekana, ningeomba mkono wa sheria uchukue nafasi yake, Na pia muangalie sana ya kwamba huyu mama anapata haki yake.
Vile vile, Askofu Ngoe ametoa wito kwa maafisa mbalimbali katika taasisi za umma kuzingatia haki katika utendakazi wao, huku akimpongeza Rais William Ruto kwa uteuzi wake wa mawaziri hivi majuzi, akihimiza watakaozembea kuchujwa.
Kila mtendakazi ambaye anatakana atetee haki fulani, asimamie mahali fulani kwa watu fulani, afanye haki, kwa sababu haki ndio inalipa baadaye. Mtu ambaye hayuko competent aondolewe, mtu wa mambo na mkorogo mkorogo awekwe pembeni, Kenya isonge mbele.
Nikiripotia runinga ya Fix kutoka kaunti ya Mombasa, jina langu ni Raymond Muru.
Ni hayo tu kwa sasa. Kwa habari zaidi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook The Fix TV, Instagram Fix Media TV, YouTube @fix_TV, na kwa habari zozote wasiliana nasi kupitia nambari 0719661991. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Fatma Yusuf.
Fix TV, we can fix it.